Maamuzi ya kikao cha kamati ya utekelezaji, kwa pamoja tulimpendekeza ndugu Simoni John Simoni kuwa katibu hamasa na chipukizi wa Umoja wa Vijana wa wilaya ya Mpanda, ambao tunaridhia ndugu Simoni John Simoni awe katibu hamasa wakati huu wa Umoja wa Vijana, sababu sio zawadi, umepewa majukumu mazito makubwa. Tunataka tuwatoe vijana wetu hapa walipo, tuwapeleke wanapotakiwa kwenda. Una taasisi yako iko pale, nahitaji pia ifanye kazi kwa vitendo, sio jina tu. Kazi yake nini? Vinahusiana na mambo ya vijana. Faida ya sisi kuwa viongozi kwenye Umoja wa Vijana wa wilaya Mpanda wakati huu. Ndugu yangu Sam, nakufahamu sana, pia ulikuwa mgombea mwenzangu, lakini umekuja tusaidiane majukumu ya taasisi. Chama ni chetu wote, sio mali ya kwangu binafsi wala mali ya nani, ni chetu wote. Kazibe masikio kwa yoyote yale yatakayojitokeza, lakini nenda kawajibike kwa kufuata misingi na utaratibu wa jumuiya na chama chetu cha Mapinduzi.
Kitu cha kwanza, tunakwenda kutengeneza jumuiya ambayo itakuwa na nguvu sana kupitia kwa mwenyekiti na mimi katibu hamasa. Tutakwenda kuwa na jumuiya ambayo itakuwa na nguvu ya uchumi, na hilo nahakikishia kwa sababu moja, tunaye mwenyekiti mwenye dira na mwenye maono makubwa. Kazi yetu kubwa, wajumbe wa baraza kubwa ambayo ibebe leo sababu nimeongea ni kumsapoti mwenyekiti. Tunakwenda kuwa na jumuiya itakayoingiza wanachama wengi wa Chama cha Mapinduzi. Tutakuingiza vijana wengi ambao mlikuwa mtegemei wataingia kwenye Chama cha Mapinduzi, kwa sababu uwezo tunao, nia tunayo na sababu tunayo.
Goma.